Unakana na niliona text zako hapa kwa simu mkiwa na yeye ukimchumbia.
Hapana.
Hiyo unaweza explain aje? Unaweza explain aje? Sio wewe na iko kwa simu yako aje sasa?
Hiyo simu si yangu. Maybe uliona simu nyingine.
Na wewe nilidhani wewe ndo rafiki wa kweli. Ni nini hii sasa?
It's not me. Sio
What is it then?
nimejikuta tu.
Acha unajikuta aje? Mimi nilidhani wewe ni rafiki wa kweli.
I'm sorry.
Kwanza wewe, mimi na wewe leo imeisha.
Pole.
Usikuwe hivyo.
Niache.
Sivyo kipenzi.
Mbona unifanyie hivyo jamani?
Sivyo. Sivyo.
Ni nini sijakupa?
Sivyo, usifikirie hivyo.
Sijakupa nini?
Usifikirie hivyo. Bado nakupenda.
Na mbona yeye? Yeye ameingilia wapi kwa
Huyo ni client.
client mgani na mnachati vitu za mapenzi?
Ah, mambo ya kuchat sijai chat naye.
Mimi na wewe kuanzia leo imeisha. Kwanza wewe, urafiki wetu kwanzia sasa hivi uishie tu hapo.
Ah, sivyo. I'm sorry. I'm sorry.
Wewe na wewe nimekuachia yeye, wewe nimekuachia yeye, endeleeni na malavidavi zenu.
Usikuwe hivyo.
Si ni sawa?
Usikuwe hivyo.
Si ni sawa?
Ah.
Mimi nimeenda. Achaneni hapo.
Ona. Tulia.
Unataka aje tena?
Tulia. Hai si hivyo vile unafikiria.
Ni aje?
Kwa tunapiga tu story tu.
Story gani ni mapenzi jamani?
Chat imagine. Tujai patana.
Na mmepatana wapi?
Tuipatana. Just making story.
Huyu ni rafiki. Si ni rafiki yako?
Rafiki bado mnachat.
Ama si rafiki yako?
Lakini wewe si umejua tu wewe ni rafiki yangu.
I'm sorry, please.
Nimekuwa nakuelezea kila kitu kuhusu relationship yangu. Sasa leo wewe ndio unakuwa kinyonga. Mbona wanigeuka hivyo?
Hapana, sio mimi aki. We are just friends.
Friends, na nimeona text zenu za mapenzi jamani.
That was not me again. Sema ni mistake tu.
Mistake na nani? Mimi niko na namba yako. Niliconfirm hapa kwa simu yangu. Unaweza explain aje hiyo?
Sorry. Tafadhali tu nisamehe. No,
Nimeketi tu huku chini, huku shule huku chini. Jamani njoo.
Oh, hapa kidogo.
Haya njoo.
Sawa. Hey, bestie. Mambo.
Haiko sawa.
Umeniambia iko sawa. Sasa mimi nimekuja kusikia niambie nini baya imekusumbua leo umekuja uko sawa bestie.
Unakumbuka yule mpenzi wangu?
Yeah.
Hakuwa mtu nilipenda sana Nasib, lakini sasa yule rafiki yetu Nancy nimewapata pamoja.
Yeah.
Kuna messages fancy fancy nimeziona kwa simu ya Nasib, nikimuuliza anakataa, alafu nimewapata tu pamoja wakichumbiana.
Then hiyo message ilikuwa inaongea kuhusu mapenzi ama ni ile tu kuongea stori zao?
Ilikuwa tu kuhusu mapenzi.
Ay, mapenzi nayo he. Sasa ay, pole rafiki.
Inauma jamani, umepea mwanaume kila kitu alafu kanakufanya hivyo tena with your best friend.
Pole. Tulia, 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 tuta sort out.
Hey,
Hata kwanza mi naona lakini pakante si unajua nyinyi wote ni marafiki zangu.
najua hiyo, lakini mimi urafiki yangu na yeye ndo iliisha hivyo. Wacha waendelee na mapenzi yao.
Hapana, usiwe hivyo, usiwe hivyo, tulia, tulia. Unajua kwa hii dunia yetu, ukitaka uishi vizuri, unajua siku moja, unajua kwanza tuko shule, alafu pengine siku moja tutataka usaidizi wake ama anataka usaidizi wako. Sasa unaona itakuwa ngumu. Sasa mimi nilikuwa naonelea at least ukuwe na moyo ile wa msamaha, sawa?
Eh, lakini ni ngumu jamani,
Jaribu tu jinsi uwezavyo, utakavyoona the way unaweza weka moyo tu utulie tu. Wakati utakuwa umetulia, unajua wakati unafikiria mara moja mbili, then utakuja na solution ambayo itakuwa sawa.
lakini ni ngumu, ni ngumu wenzangu, nakwambia.
Acha nitatenga muda niongee na Nancy nione anaongeaje.
Sawa.
Nancy, njoo kidogo bestie.
Kwanza unafanya nini hapa? Unafanya nini hapa?
Bestie, bestie, acha maneno, acha
Wafanya nini hapa?
Si ameniita.
maneno kwa
Unafanya nini hapa?
Ameniita.
sikia, sikia.
Ha? Unafanya nini hapa?
Sikia. Nimekwambia tulia, sawa?
Anafanya nini hapa? Si nilimwacha huko na mpenzi wake.
Tunataka nilisema hivi, nataka kutengeneza maneno yani,
Hapana.
Tunatengeneza nini? Si
tunatengeneza
Mimi na si
aliamua hivyo.
maneno, tulia.
mapenzi.
Kwanza nataka kumkataza achane na mpenzi wako.
Ah, si nikwambia we are just friends.
Kaa chini, nataka kumkataza achane na mpenzi wako.
Mimi nishaachana na wao, wacha waendelee na mapenzi yao jamani.
Hapana, unajua mpenzi wako vile anakupenda.
Ah, ah.
Huwa hey,
Angenifanya hayo mambo, angenifanya hayo mambo,
Acha tu niende.
mpenzi wako hapana, wewe tulia, tulia, huyo wewe tulia, si hebu keti hapa, kaa keti hapa.
angenifanya hayo mambo, angenifanya hayo mambo kama ananipenda.
Wewe sasa acha tuketi na yeye hapa juu naona analeta vurugu mingi hivi. Nancy, hebu kwanza nisaidie simu kidogo.
Yeah.
Sasa nimesikia story, nimeambiwa hapa hivi na besti yangu ya kwamba kuna maneno imetokezea tokezea huku na kule juu ya nyinyi wa issue iko kwa nyinyi wawili.
Mhm. Mhm.
Sasa wewe unaweza niambia kulikuwaje?
Yeah. Sisi kama venye nilimwambia tu. Mimi na huyo mpenzi wake tulikuwa tu marafiki.
Mhm,
Nothing was going on.
mhm.
Unaona? Sasa yeye ni kama alichukulia vibaya. Alitupata tu pamoja tunapiga tu story.
Alafu ikasemekana ya kwamba alipata meseji kwenye simu ya mumewe, yaani mumeo mtarajiwa, which means wako kwa relationship, so unaelewa?
Mhm. Yeah.
Sasa mlikuwa mnaongea na yeye kutumia text kwenye simu. Sasa nikashindwa tena, mwenyewe nimemuuliza hizo text ilikuwa inaongea tu about urafiki, kaniambia hapana, ilikuwa mapenzi tu kwenye message kule kwenye simu.
Mm. Mm. Hiyo nayo sio kweli, hiyo nayo ni uongo. Okay, sawa.
Okay, yeah.
Acha tu niseme ukweli. Ndiyo ilikuwa ukweli, lakini sisi tulikuwa tu marafiki. Hatukuwa tumefika hiyo part ya kudetiana yani.
Sasa which means unasema ya kwamba hiyo nini, hiyo message as in mko sasa ndio mko mnaanza, mtaka kuanza kudate ama mko mmeanza,
Tulikuwa tunataka sasa kuanza kudate.
mko mnataka kuanza kudate?
Yeah.
Na wewe unaona hiyo kitu si poa ama unaonaje? Juu wewe ulijua kabisa, si nyinyi ni marafiki, si mko mnaweka shida zenu pamoja, raha pamoja.
Yeah. Si hadi mimi pia niliambia mpenzi wake haiwezi work, yani itakuwa ngumu, lakini yeye akaniambia tu anaweza tu handle sisi wawili.
Sasa kwa nini hukuchukua jukumu ya kumkataa mpenzi wake?
Sasa nilikuwa nimemkataa, lakini nilimkubali tu
Kumemkataa. Sasa mbona ulimkubali? Hiyo ndio kitu nilikuwa nataka kujua.
sababu ako na pesa.
Eh? Oh, sasa wewe ulimpenda juu ako na pesa. Sasa which means
Pesa pia ni mhandsome, ni mtu ako na roho safi.
yeah, nilikuwa naonelea hivi, wewe unajua vizuri mapenzi ya Hawa imekuwa, wewe ndio umekuwa na wewe ni rafiki yake huyo, the way vile amekuwa, si unajua tu, unaelewa hii maneno.
Yeah. Mhm. Mm.
Sasa kulingana na wewe, umeamua utamwacha mpenzi wa huyu ama utaendelea naye?
Sasa nitamwacha.
Utamwacha kwa kweli kabisa kabisa.
That was our friendship. Hata na plan kesho turudi Nairobi, turudi kazi. So I'll not be around. Maybe that itakuwa
Lakini sasa hiyo mambo ya communicate itaisha, si ndio?
itaisha kabisa. Nitablock na hiyo WhatsApp.
I think so, una block. Sawa. Sasa mwenzangu, besti, si unajua unakuwa besti. Besti, hadi si ufurahi. Si umesikia na cha mpenzi wako?
Nitajuaje?
Eh, si amesema ana block.
Nitajuaje wameachana?
Hata kwenye mahusiano tushaachana.
Anamblock wapi?
Hatukuwa ndio tulikuwa tumeanza tu yani. Tafadhali naomba uniamini.
Nitajuaje?
Wasikia hiyo?
Please.
Wasikia hiyo? Besti, wasikia hiyo?
Sawa, nimesikia.
Sasa utamsamea? Utamsamea?
Ndio.
Na wewe utakubali msamaha wake kweli?
Yeah, I guess that was what I was hoping for.
Oh, huku ulikuwa umesubiri yani. Hey, gota, chukua. Ah, sawa.
Okay, man.
Ah, sasa
Can I get a hug, please? Can I get a hug?
acha kufikiria besti.
Sure.
Huyo. Ingia. Wewe wafanya nini hapa?
Tunaweza kuongea?
Tuongee kuhusu nini?
Siku hivyo. Yaani mambo mbili tatu nafanya tunakaa hivyo.
Aya, sawa. Ingia.
Asante. Tunaweza kaa mimi tuongee.
Sawa kitu. Umekuja tuongee kuhusu nini?
Mambo ni magumu sana. Mimi na wewe tangu tuachane. Sasa nilikuwa naomba sijui kama unaweza nipatia chance nyingine mimi na wewe. Sababu hata side yangu haijakuwa mzuri vile. Ndio maana nikakufuata huku kwako. Maybe mimi na wewe tunaweza karudiana.
Si nilikuacha muendelee na Nancy. Alikuwa more important than you those days.
Nancy mimi na yeye haikuwa vile ulikuwa unafikiria. Na matarajio kwangu kwa Nancy kwako maybe unafikiria labda mafikiria yako. Lakini mimi na Nancy hakuna kitu nilikuwa inaendelea mimi na yeye.
Na hizo chats niliona.
Chat hakuna kitu.
Kwanza sasa hivi mnaendelea kuongea tu na yeye ama bado?
Mambo na chat achana nazo. Kwa hiyo mimi na wewe ndo nakuhitaji, mimi nakuhitaji sana. Alafu mimi na wewe tulipoteana hata mpaka mambo za duka tukauza, nikaspend kwake. Sasa mimi kupata wewe, maybe we can tuanze kama zamani. Kwa hivyo ulikuwa kipenzi changu na nikajutia sana kukupoteza. Naomba usinikatae. Please.
But promise one thing. Hautanifanyia hivyo tena.
Sawa
I still love you.
Maybe.
Promise.
I promise.
What if it happens?
Okay.
You in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, like we're dreaming even when
So, una spend the night na mimi ama? Sikae huko.